Wora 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 wora, raia pa JPS Online TV, kwa pamoja tunakupasha mambo ambayo huwezi kuyaona sehemu yoyote, lakini unazionea hapa hapa. Ona, lakini unaviona kupitia JPS Online TV, na mimi wananitaga Saribaba OG. E bwana, leo tena tupo kwetu street. Maswali yetu ni ya tofauti sana na yale ambayo umezoea kuyasikia. Leo na challenge zangu ambazo inaanza kama hivi, ni kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwa nani? Pia swali yangu nyingine ambayo labda hujawahi kusikia sehemu yoyote ile ni kwamba hepo inaitwa ni Kiingereza, kwa Kiswahili inaitwaje? Nataka uniambie hepo kwa Kiswahili inaitwaje? Kama hivyo, naishi na wana kama hivi mtaa kwa mtaa, na behind camera ni Kelvin. Twende zetu hivyo, tunaishi hivyo au twende hivi. Na pia bila kumsahau mtu ambaye amejitolea, si wengine ni Ere Brigade Supo ndo ambaye amejitolea kwa zawadi hizi ambazo tunawagawia watu. Tunaanzia huko. Wako na mimi Tesari Baba OG. Challenge ikiwa ni kama hivi. Sister, mambo ni acha.
Oh.
Harakati zinasemaje? Na pole sana na majukumu. Jina nani tena vile? Jina nani tena? Kuna swali moja ambalo nataka nikuulize, sio swali mengi sana. Nasikia?
Mm.
Ni kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga. Hivi mtoto wa bata anaitwa nani?
Sijui.
Hujui? Afu epo, unafahamu epo wago unaitumia?
Eh.
Epo inaitwaje kwa Kiswahili?
Sijui.
Inaitwaje?
Tufaa.
Inaitwa tufaa.
Eh.
Unyama sana. Alafu mtoto wa nyuki anaitwa nani? Niambie.
Nyuki.
Njoo huko. Alafu mtoto wa mbwa anaitwa nani? Kama nani, kama mtoto wa nani? Kwanza afu bata no. Nikaa vipi? Mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwa nani?
Kifaranga.
Kifaranga cha bata.
Sister pale huko wewe umekubali kushindwa au sio?
Mi siwezi.
Unyama sana, challenge ikiwa ni kama hivi kama unavyoona, unyama ni mwingi asubuhi ya leo. Yeah, huyu ni mshindi ambaye aliweza kuuliza baadhi ya maswali ambayo nimemuuliza. Nilimuuliza apple inaitwaje kwa Kiswahili, akasema apple inaitwa tofaa. Kwa hiyo amepatia swali moja. Bado tunamtafuta mshindi ambaye atashinda maswali yote ambayo nitakayomuuliza. Big up sana. Jina nani tena?
Ija.
Zawadi yako hiyo kutoka kwa Heri Brigade Supo ambaye amejitolea kwa watu ambao watakuwa wanaweza baadhi ya maswali, tunawapea zawadi kama hizo. Hebu ongea neno moja kwa mtu ambaye amejitolea kwa zawadi hizi.
Nashukuru sana kwa zawadi hii.
Ndio, angalia kamera kule.
Nimependa pia.
Angalia kamera kule.
Nashukuru sana kwa zawadi hii. Nimependa na nitaendelea kuwafuatilia.
Unyama sana, unyama ni mwingi sana asubuhi ya leo. Hey, challenge zenyewe ni kama amazing kama unavyogaza. Habari za saizi ni aje? Harakati ziko sawa? Simama kidogo, nataka tuongee kwanza. Kidogo kwanza. Ni maswali mawili tu matatu, hamna mambo mengi. Kwa hiyo nataka kwanza, kuna challenge kidogo ambayo nataka ueleze watu na ueleweshe kwamba hivi mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwa nani?
Mbona kazi ngumu, mbona mimi siwezi nikaifahamu.
Ndio. Lakini tunafahamu tunda apple unaifahamu na wago unaitumia.
Na wewe kuitumia.
Kwa Kiswahili inaitwaje kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ndio siwezi nikafahamu, lakini najua naitwa ni epo tu. Ila
Apple hivyo hivyo. Hapo mtoto wa nyuki kwa Kiswahili anaitwaje? Mtoto wa nyuki. Yaani nataka uongee tu neno moja kwamba yaani umaanishe kwamba mtoto wa nyuki.
Mtoto wa nyuki anaitwa ni nyuki tu.
Huyu ni mama yake au ni mzazi wake?
Mimi najua tu mtoto wa nyuki ni nyuki tu.
Alafu mtoto wa mbu naye.
Ni Mungu hivyo hivyo.
Haya, unyama ni mwingi sana asubuhi ya leo. Alikuwa Unganisha moja kwa swali kidogo ni hivi, nataka kwamba tuongee kidogo. Niko naomba uambie watu kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga. Hivi mtoto wa bata anaitwa nani?
Mtoto wa bata. Mbona sielewi sawa sawa.
Mtoto wa kuku ndio.
Mtoto wa kuku kifaranga.
Mtoto wa kuku kwa Kiswahili anaitwa kifaranga na mtoto wa bata kwa Kiswahili anaitwa nani?
Sielewi kabisa. Yaani sijafahamu kama naweza nikaita nani. Wala
Alafu mtoto wa mbu unaweza kumuita nani? Mtoto wa mbu.
Wa mbu. Mtoto wa mbu si ni mtoto wa mbu tu.
So hivi kwa hiyo na wale wote wana majina yao. Kuna mtoto wa nyuki, labda unaweza kuambia watu anaitwa aje kwa Kiswahili?
Kwani hivi unataka kusema sasa mtoto wa nyoka unaweza kaita nani? Si mtoto wa nyoka tu.
Ndio ana jina yake pia hivyo. Hebu watu tuambie basi, kwa kuwa umesema kwamba mtoto wa mbu haujui jina yake, na pia mtoto wa nyuki haujui jina yake. Pia umesema kwamba mtoto wa bata haujui kama unaweza kumuita aje, si ndio hivyo?
Yaani hapo sijui kama naweza nikaleza aje.
Alafu nani epo na kwa Kiswahili haujui jina yake, epo kwa Kiswahili. Lakini unajua tunda epo na unaitumia.
Naijua, lakini kwa Kiswahili, yani ni Kiswahili ngumu sana hicho.
Ni ngumu sana. Jina nani tena?
Jina naitwa Mfaume Riche.
Baba na kabisa kamera ni Mark. Jambo. Challenge ikiwa ni kama hivi, madada ambao watatusupport kutujibu, basi tutakuwa imeenda hiyo kama hivi. Nikiwa na masista hapa ambao unaona ni mapisikali sio mapasikali. Sister, mambo vipi?
Kujitambulisha hata kwa majina basi kabla sijaongea na kilichonileta hapa.
Safi.
Bwana, mimi niko na challenge yangu hapa ambayo nilikuwa nataka nikuchallenge kidogo kwa dakika chache tu, au ichukua hata dakika kwanza ni sekunde yenyewe hapo.
Challenge gani?
Ya, ni kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga. Hivi mtoto wa bata anaitwa nani?
Si kifaranga hikyo hikyo jamani. Si kifaranga.
Nasema mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwa nani?
Si kifaranga hicho hicho. Ndio mimi najua.
Haya, poa, safi sana. Kuna swali nyingine ambayo ni kwamba si unafahamu tunda ambayo inaitwa apple? Unaifahamu, ushawahi kuisikia au labda ushawahi kuitumia?
Ndio.
Swali inaitwaje hiyo?
Sijui wapi.
Ni kwamba tupo serious, ni kwamba hapa kuna zawadi. Mshindi ambaye atakayejipatia swali moja au mbili ana zawadi ambayo iko nyuma kamera kwa.
Yeah, mimi sijui ni Kiswahili.
Mbona umetupa maswali magumu?
Ya, ni kwamba nikiwa na sister mwingine huyu hapa ambao anazidi kutusupport asubuhi ya leo. Jitambulishe kwa majina hata kidogo tu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyota.
Ya, sawa. Najua maswali yenyewe umeyasikia, labda ningeyarudia tena vipi.
Ah, mimi siyajui haya maswali.
Ya, ni kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwa nani?
Sijui. Ni kifaranga hicho hicho.
Kifaranga hicho hicho. Basi poa, ngoja nikuulize swali nyingine tofauti ambayo sio haihusiani na apple. Hivi mtoto wa mbu anaitwa nani? Mtoto wa mbu anaitwa nani?
Kwa mbu. Mbu mbu.
Mbu.
Mbu tu. Yaani mtoto wa mbu anaitwa nani jamani?
Mtoto wa nyuki naye, mtoto wa nyuki anaitwa nani?
Mtoto wa nyuki.
Ndio. Sister hapo yaje kwanza? Jina nani tena? Jina, angalia kamera. Jina nani?
Basi.
Ilikuwa na challenge yangu hapa, nataka challenge kidogo. Ni kwamba mtoto wa bata anaitwa kifaranga. Oh no, sio hivyo. Na mimi itakuwa imeenda au vipi? Mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwa nani?
Sijui.
Hujui. Sister hapo ni kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwa nani? Sister pana, naona yaani kama vile imeshangaza sasa. Ni kwamba
Uliza maswali magumu magumu, hatujui yenye mko naongea hapo, si hatujui.
amfahamu.
Ah ah.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba tunda apple nao ifahamu, lakini unajua kwa lugha ya
Fahamu kwa hiyo lugha ambayo unaongelea.
Kiswahili haufahamu.
Ah, sifahamu.
Hebu tuende kwenye swali moja, ni kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwa nani?
Sijui jamani, sijui.
Na nani tena?
Jina Zuu.
E bwana, hao nimewapa zawadi ambayo labda ni ya kushiriki, sio tu kwamba wamepatia maswali, nimewapea kwa sababu wametusupport kama hivi. Yanawapea tu kama kawaida.
Nani watoto wa watu wanajua?
Hongera sana. Mtoto wa nani? Anakuona nini asubuhi ya leo leo unamtoka au vipi?
Mimi naenda ofisini tu.
Unaingia ofisini. Labda ungejitambulisha kwa watu ambao hawakufahamu, najua ndio mara ya kwanza.
Ndio hivyo. Ya, mimi naitwa Wilkinson Milonja. Mimi ni Sungu zone ya kwanza.
Sawa, shukrani sana. Pia nilikuwa na challenge yangu hapa, nataka nikuchallenge. Sijui mara unaweza kuwa tayari au vipi? Dakika chache tu sana, sio nyingi.
Kama challenge gani ile?
Ya, challenge yenyewe ni kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga na mtoto wa bata anaitwa nani?
Ni bata tu.
Ni bata, ni bata.
Mtoto wa bata ni bata.
Ndio. Alafu mtoto wa nyuki kwa Kiswahili anaitwaje?
Ah, hilo sifahamu.
Mtoto wa mbu naye?
Ni mbu tu.
Huyo si ni mama yake sasa huyo?
Ah, mtoto wa mbu ni mbu, mtoto wa nyoka ni nyoka.
Paro ni mama yake au ni mzazi wake? Wana majina yao brother.
Mimi sielewa mengine ndugu yangu.
Ndio.
Ya.
Hebu tuambie, najua wewe unatumia tunda ambayo inaitwa apple. Labda ungeambia watu kwa Kiswahili inaitwaje?
Hiyo swali hiyo ni kubwa sana kwangu.
Lakini si unafahamu tunda ambayo inaitwa apple?
Fahamu epo tu, lakini kwa Kiswahili halali ya Tanzania sifahamu.
Haufahamu. Haya, shukrani sana. Na vijana wengine wako hapo, njoo njoo, kuna tunataka tupate kitu hapo. Ni aje kwanza, ni aje kwanza.
Poa.
Jina nani tena?
Zedonge.
Hebu angalia kamera kweli. Naitwa Zedon. Na challenge yangu ambayo nataka nikuchallenge hapa faster faster.
Ndiyo.
So dakika nyingi kivile sana.
Challenge gani?
Ni kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga. Hivi mtoto wa bata anaitwa nani?
Mtoto wa bata. Ndio sifahamu kabisa.
Haufahamu. Wala hujawahi kusikia sehemu yoyote ile.
Sijawahi kusikia kabisa.
Ndio mara ya kwanza natusikia kupitia JPS Online TV, au sio?
Kufanyaje?
Ndio mara ya kwanza natusikia kupitia JPS Online TV.
Ndio mara ya kwanza kusikia mtoto wa bata anaitwaje Kifaransa, ndio mara ya kwanza hivi.
Kwa Kiswahili mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwaje?
Nilikuwa nafahamu ila nimesahau.
Serious kweli?
Serious kabisa.
Hapo mtoto wa mbu anaitwa nani? Kuna zawadi yako bro ambayo iko hapo kwa ajili yako.
Nimesahau kabisa. Unaweza kanipa dakika nifikirie.
Kama dakika ngapi hivi?
Jina limepotea kabisa.
Yeye imekupotea kabisa.
Ndio.
Hapo mtoto wa nani wa mbu nao anaitwa nani?
Wa mbu nimesahau.
Umesahau. Pia kuna swali nyingine ambayo ndo ya mwisho kabisa. Ni swali ambayo ni ya kawaida kwa yule mtu ambaye anafahamu jibu, ni kwamba unafahamu tunda ambayo inaitwa apple?
Najua.
Ushagawahi kuila au sio?
Tena sana.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Kwa Kiswahili. Hapo si unajua sisi tukumalizia shule, epo vyote tukuipitia, hata kuvisikia bado hivyo.
Sasa mbona unaifahamu apple kwa lugha ambayo ni ya kigeni? Kwa nini usifahamu apple kupitia lugha ya Kiswahili?
Ndio hivyo vinakuwaga. Unaweza kakua unajua vingine ambavyo watu wanasema, lakini kwa vingine unaweza kaelewa.
Ndio. Alafu tunda ambayo inaitwa tufaa na unaifahamu?
Tufana.
Tufaa.
Ndio kuisikia kwako hivyo.
Ndio mara ya kwanza unaisikia kupitia JPS Online TV.
Ndio.
Haya, shukrani nyingi sana asubuhi ya leo. Pia kuna zawadi yako hapo, lakini ndio hivyo kwa hao ambao walioko mbele yangu hapa sio shamba wa kamera. Brother, mambo vipi?
Fresh kwema.
Harakati zinasemaje?
Safi.
Jina masisa, mbona mnaenda? Njooni kwa tuongee kidogo. Njoo njoo njoo. Ya, twende kwa kidogo kwa sababu support kama hivi. Brother, mimi niko na nani yangu challenge yangu nataka challenge kidogo.
Hamna shida.
Ni kwamba mtoto wa bata au tuseme mtoto wa kuku, mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa bata anaitwa nani?
Mimi sijui hapo.
Ndio.
Hapo
Ya, bado kuna swali nyingine ni kwamba unafahamu tunda ambayo inaitwa apple?
nalifahamu.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Kiswahili, mimi sijui Kiswahili chake, labda najua tu ni apple.
Unajua tu ni apple.
Yeah.
Kwa hiyo unafahamu tunda kwa kigeni, lugha ambayo ni ya kigeni.
Yeah, ndio nafahamu.
Okay, ni kwamba utuambie mtoto wa mbwa anaitwa nani? Mtoto wa mbwa kwa Kiswahili.
Mtoto wa mbwa.
Wa mbu.
Wa mbu.
Ndio.
Siwezi nikafahamu kweli. Kweli siwezi nikafahamu.
Okay. Kwa hiyo swali la mtoto wa bata umesema ufahamu. Au labda sijakuuliza nalo.
Ushaniuliza.
Haya poa, mtoto wa nyuki naye anaitwa nani?
Siwezi nikafahamu maswali kama hayo. Ni magumu sana kuyajibu.
Haya poa, kuna zawadi yako hapa kwa ajili yako. Swali ambalo nakwenda kukuuliza ambalo ni la kawaida kwa yule mtu ambaye anaifahamu. Ni kwamba kipindi ambacho upo kwenye mashindano ya ukimbiaji, ukimpita mtu wa pili utakuwa namba ngapi pale?
Ukimpita mtu wa pili, si unakuwa ni namba 3.
Wa pili. Serious kweli?
Serious.
Nakupa ofa nyingine, hebu tathmini kidogo. Unapokuwa kwenye mashindano ya ukimbiaji, unapomshinda mtu wa pili, wewe utakuwa namba ngapi pale?
Ukimshinda mtu wa pili unakuwa ni namba 1.
Ndio.
Yaani mtu wa pili ukimshinda mtu wa pili unakuwa ni namba 1.
Nakupa tena ofa nyingine, unapokuwa kwenye ukimbiaji, unapomshinda mtu wa pili, wewe utakuwa namba ngapi pale?
Unakuwa ni namba 1 maana ukimshinda mtu wa pili hamna tena nafasi nyingine, pale pamebaki tu nafasi ya namba 1.
Hebu pia kwanza imagine ni kwamba hapa kuna mtu, hapa nako kuna mtu. Wewe unakuja ni cover hii hapa mbele, hapa mbele kuna nani pale?
Ukimshinda mtu wa pili
Ukimpita mtu, yaani umechukua nafasi ya mtu wa pili, pale utakuwa namba ngapi pale?
unakuwa ni namba 2.
Sasa kwa nini umesema mtu wa kwanza? Chachemka bro. Sister, mambo vipi?
Poa.
Harakati zinasemaje?
Promotion, promotion.
Jambo, salama.
Hapa kwa 400 400,
Salama. Jina nani tena?
Edwin,
tano kwa 2000, karibuni wateja.
Edwin, eh? Mbona unashtuka shtuka sana?
hamna
Promotion, promotion.
Okay, ni kwamba na challenge yangu hapa nataka nikuchallenge tu kidogo.
Hapa tunauza sabuni kwa 400 400, tano kwa 2000, karibuni wateja.
Hivi kipindi ambacho upo kwenye mashindano ya kukimbia, ukimshinda mtu wa pili utakuwa namba ngapi pale?
Promotion, promotion.
Sijawahi kufanya mashindano kwa sijui kifupi.
Hapa tunauza sabuni kwa 400 400, tano kwa 2000, karibuni wateja.
Hata kama hujawahi kufanya, kipindi watu wanakimbia, yule mshindi ambaye amemshinda mtu wa pili pale atakuwa mtu wa ngapi?
Promotion, promotion. Tunauza sabuni kwa 400 400, tano kwa
Hata kwa mtu watatu kaka.
Atakuwa mtu wa tatu.
2000, karibuni wateja.
Yeah.
Lakini pia bila kusahau pale tuna sabuni mbili kwa mshindi ambaye atakuwa wa kwanza, pia atajishindia pamoja na biskuti, anashinda pamoja na Pepsi pale.
Promotion, promotion. Hapa tunauza sabuni kwa 400 400, tano kwa 2000, karibuni wateja.
Pia na swali lingine la pili ambalo na kuchallenge ni kwamba okay.
Promotion, promotion. Hapa tunauza sabuni kwa 400 400, tano kwa 2000, karibuni wateja.
Yaani amwezi mkanifanyia challenge bila kuniomba ruhusa. Yaani mnafika tu na mnanichukua kweli.
Promotion, promotion.
Yaani challenge inabidi hatuwezi tukikuandaa labda unaweza ukagoogle kama hivyo.
Hapa tunauza sabuni kwa 400 400, tano kwa 2000, karibuni wateja.
Unasikia?
Hamna.
Promotion, promotion.
Swali la pili ni kwamba kuku wa kiume anaitwa jogoo.
Hapa tunauza sabuni kwa 400 400, tano kwa 2000, karibuni wateja.
Hivi bata wa kiume anaitwa nani?
Sijui.
Haujui?
Yeah, sijui.
Kwa hivyo umeona kuwini vile vitu ambavyo viko pale, unaona kama vile so nani yako? So bahati yako.
Sio kwamba ya sio bahati yangu kifupi.
Umesema jina nani tena?
Edwin.
Okay, kama hivyo kama kawa. Masista, njoo tupige hata kidogo hapa. Vipi harakati zinasemaje kwa? Jina nani tena? Jina nani?
Mary.
Okay, na challenge yangu hapa ni kwamba kipindi unapoona watu wamekimbia, wanapomshinda yule mtu wa pili ambao wako kwenye kukimbia wanatrot, yule mtu wa pili anapompita, yule ambaye amempita yule atakuwa namba ngapi?
Sijaelewa, labda ungerudia kidogo.
Nasema hivi, kwa mfano ukiwa kwenye mazoezi ya kukimbia, ukimpita mtu wa pili wewe utakuwa namba ngapi?
Nikimpita mtu wa pili
Ndio.
nitakuwa namba 2.
Mambo yanakuwa ni kama hivi. Bado nawasaka wana mitaa kama na ine Court Street kama hivi. Brother, ni aje kwanza?
Fresh brother.
Harakati zinasemaje?
Kama kawa.
Jina nani tena?
Naitwa Joshua.
Joshua.
Ndio.
Bwana Joshua, nimejaribu kutembea mitaa ya wana Kwetu Street kama hivyo, nimewacheki wana mabibi na mabwana, nimewaulizia kuhusiana na challenge yenyewe kama hapa. Sijui kama uko tayari au vipi.
Haina noma brother. Nipo tayari.
Oh, yeah, okay. Ni kwamba mtoto wa kuku anaitwa kifaranga. Hivi mtoto wa bata anaitwa nani?
Kiyoyo.
Anaitwa kiyoyo.
Naitwa Kiyoyo ndio.
Mnyama sana.
Kama
Haya basi poa. Swali lingine ni kwamba unafahamu tunda ambalo inaitwa apple?
Epo kwa Kiswahili.
Jana nakuuliza kwamba ushawahi kuisikiaga hiyo.
Tuna ndio nimeshawahi kusikia.
Unaweza ukahitaji kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili epo.
Ndio.
Tufaa.
Tufaa. Haya basi poa. Swali nyingine ni kwamba unaweza ukafahamu mtoto wa nyuki kwa Kiswahili?
Ah, sijui.
Alafu mtoto wa mbu kwa Kiswahili?
Mtoto wa mbwa.
Wa mbu.
Wa mbu.
Ndio.
Ah, mimi sijui brother.
Unyama mwingi sana. Jina nani tena?
Joshua.
Okay, umepatia baadhi ya maswali mawili ambayo ni apple inaitwa tufaa pamoja na mtoto wa bata anaitwa kiyoyo. Big up sana. Bwana, kwa kuwa umepatia maswali mawili, huyu anaitwa Joshua amepatia maswali haya mawili na kwenda kumpatia zawadi yake ambayo amejishindia. Hebu kwanza leta kwanza hiyo nani sabuni hapa. Leta na Pepsi moja iko wapi? Leta na Pepsi nyingine hapa. Jamaa wewe amazing sana. Pia tutakuuliza baadhi ya umepataje pataje au umegoogle au vipi? Hebu shika. Pia ambaye ametoa zawadi hizi anaitwa Air Brigade Super, ndio ambaye amejitolea kwa zawadi kwa washindi wote ambao watakuwa wanajishindia. Pia umefanya kitu cha amazing, umejishindia maswali mawili ambayo wengi ilikuwa ni kama vile challenge kwao, lakini umejipatia. Hebu tuambie au unaweza kuzungumza nini kwa mtu ambaye amejitolea zawadi ambaye anaitwa Air Super Brigade?
Ed Super Brigade. Ah, basi mimi nampongeza na shukrani zizidi kwa kwake na natumaini kazi yake itaendelea vizuri kwa kumtegemea Mola.
Ndio.
Ndio.
Unatuambia nini sisi watu wa JPS Online TV?
Yepi?
JPS Online TV.
Ah, mwendelee tu na kupambana tu, mwendelee kupambana. Kila kitu mtangulize tu Mungu na imani mtatoboa tu. Ipo siku.
Haya poa, unyamwezi sana, mambo ni kede kede kama unavyoona. E bwana, mimi ni Tesari Baba OG. Na hii hapa ni JPS Online TV. E bwana, challenge yangu ilikuwa ni hivyo kama unavyoona, nimejaribu kupita mtaa kwa mtaa. Pia umeona watu ambao wamejaribu kuongea kama vile wanataka kuelekea jibu na wengine wamefeli kama unavyoona, lakini mshindi wetu alikuwa ni huyu hapa aliyejibu.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.